Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wasanii wote Tanzania na wale ambao mmetuburudisha hapa leo, mtambue kuwa kazi ya sanaa ni kazi ya uumbaji. Kazi hii mtu wa kwanza kuifanya ni Mungu mwenyewe alivyomuumba mwanadamu, na wasanii wote wanafanya kazi ya uumbaji, wanaumba kazi ambazo pamoja na mambo mengine zinaturudisha kwenye mstari. Niwaombe wasanii kote nchini, himizeni kutengeneza shughuli zenu za sanaa zinazowahimiza Watanzania na watu wote kupenda utu, kujali na kuwa na upendo baina ya mtu na mtu. Msisahau kutengeneza au kuumba kazi za sanaa zinazohimiza watu wote kupenda kazi, zinazohimiza watu wote kutambua kuwa kazi ni kipimo cha utu, kwamba uwepo wa kazi katikati ya maisha yetu unatufanya kujenga taifa lililo bora zaidi, unatufanya kujenga taifa linalojiamini zaidi, lakini muhimu zaidi linatufanya kuwa taifa lenye utamaduni unaotambulika. Kazi za sanaa zikichukuliwa na kuchukua utamaduni wa mataifa mengine, taifa letu litakufa. Na taifa likifa kiutamaduni, chochote unaweza kuambia watu na wakakichukua. Ninyi wasanii wa Tanzania, kwa kutumia taasisi yetu hii ya sanaa Bagamoyo, endeleeni kutengeneza sanaa zinazojenga na kuhimiza msingi wa utamaduni wa Mtanzania, lakini muhimu zaidi, watu kupenda na kujali kazi. Sanaa kote duniani imefanyika kuwa nyenzo ya kuwaunganisha watu. Sanaa wakati mwingine ilivyotumika vibaya ilifanyika kuwa nyenzo ya kuwagawa watu. Yako mataifa yalipigana vita si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa akili ya msanii mmoja aliyekaa kwenye chumba akatengeneza sanii ya kugombanisha watu, watu wakagombana kesho yake. Sanaa ikitumika vizuri itatuunganisha, inatufanya kuwa Watanzania tunaopendana bila kujali tofauti zetu ambazo ni nyingi sana. Taifa letu ni kubwa, ni taifa lenye tofauti nyingi, tofauti za makabila na dini zetu, kanda tunazotokea, tofauti za kila aina ziko hapa Tanzania, lakini tumeunganishwa na misingi mizuri iliyowekwa na waasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi waliofuata baadaye, na sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi hii wasanii wa Tanzania mnayo ya kuwaunganisha Watanzania na kuwafanya kuwa wamoja, waimbe utanzania wao badala ya tofauti zao. Akimuona Mtanzania mwenzake ampende kama Mtanzania mwenzake, na tuwe na utamaduni unaotutambulisha. Leo tunaposherehekea miaka 42 ya tamasha hili la Bagamoyo, wote tutoke hapa na ujumbe huu kwamba kazi ya sanaa ni kazi ya heshima, ni kazi ambayo inahitaji kujaliwa, na serikali imeendelea kuwekeza sana, na kielelezo kimojawapo ni uwekezaji uliofanywa hapa Bagamoyo Tasuba na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenu ninyi Wizara ya Utamaduni, Sanaa, pia nataka niwaombe mwendelee kuhimiza umuhimu wa sanaa kwa watu wetu. Watafutieni fursa wasanii wetu. Wasanii wetu wakifanya kazi ya sanaa wayaone matokeo kama mnavyofanya hivi sasa. Nimefurahi kuona watendaji wote wa wizara mko hapa. Mjue kwamba kazi mnayoifanya ya kuwafanya Watanzania hawa kazi zao ziheshimike si kazi ndogo, ni kazi ambayo Mungu mwenyewe anaiheshimu, na bila shaka mtabarikiwa inshallah, na mimi nawaomba.